Ganga bilionea, ganga lenye mpunga usiokuwa na akili timamu. Akaunti yangu ya benki inasoma kiasi cha pesa milioni 200 na sina wasiwasi. Mimi ni kualia bebe zenu tu. Bebe yako akijichanganya na mtafuna kiboga. Nina pesa mimi.
Oya, we unavyoona mwanangu, pesa ipo kweli pale? Ya, mzee anaonekana ana hela kweli. Si umesikia alivyosema kwamba akaunti yake ya benki ina shilingi milioni 200.
Lakini hao ni maneno tu Shemtoi, kwa sababu hata mimi naweza nikasimama mbele za watu nikaanza kutia kelele na kujihabwanga kusema jamani, mimi ni tajiri, akaunti yangu ya benki ina shilingi milioni 500. Mwanamke mwenye shida ya pesa aje achukue. Kama wewe unajikubali kwamba ni mtoto mzuri, unafaa kuwa na sponsor handsome boy kama mimi. Mwenye hela hadi nachanganikiwa, uje uchukue fedha. Mchumba yoyote aje hapa. Oya nyie mademu, nyie mademu, nyie hapo. Mademu nyie, njoni mchukue hela.
Oya Kitundu, hizi dharau ujue, anatuhitaji sisi mademu.
Nyie mademu. Kuwa mpole Shemtoi, si unajua kilichotuleta hapa? Tumekuja kumsnitch huyu mzee kama ana hela. Mzee anaonekana kweli ana hela mjomba. Tuwe wapole. Yaani hapa tunatakiwa tuwe wapole, yani tutulie kama maji kwenye mtungi. Ili mradi tu huyu mzee tuangalie ni njia gani ya kumtapeli na kumpokonya hela. Kwa hiyo tuwe wapole mjomba, kuwa mvumilivu, acha tukane tu, kwani kuitwa mademu si mademu kweli? Sisi vidume wa mbegu na tumeoa tuna wake. Oya, kwa hiyo mmegoma hamtaki hela. Mimi nimesema demu mmoja ajitokeze nimhonge fedha. Fedha zinaninyegela, nataka nihonge. Mimi nina nyumba Masaki, nina nyumba Mbezi, nina nyumba Salasala. Sasa ni nani nimhonge nyumba ya Masaki? Aje ajitokeze. Nye mademu, we demu mwenye upara we. Njoo chukue fedha wewe. Najua inauma hiyo Shemtoi, jikaze, jikaze mjomba. Sisi kuambiwa mademu wenye vipara hiyo ni sio shida mjomba. Sisi tunachokitaka kujua huyu jamani kweli ana hela au ni uongo. Yaani masuala ya kutukanwa sisi kwetu tuchukulie kama ni moja katika kazi, changamoto za kazi. Kasema ana nyumba Mbezi, ana nyumba Kimasaki na Salasala. Sasa sikiliza nikwambie, huyu mzee kweli ana hela. Mimi nishaona mzee mwenye hela anajionyesha tu. Yaani mtu akilewa ndo anaongea siri zake zote za maisha.
Nasema ishu ya sisi kuitwa mademu mjomba, mimi sijaielewa, imekaa kishamba sana hii. Haiwezekani sisi tuitwe mademu tena mbele za watu mjomba.
Una jazba eh? Tulia Shemtoi, hata ongea ongea yako naona kabisa una jazba mjomba. Tuliza kibwika, tuliza kibwika Shemtoi. Unajua ni kitu gani kimetuleta hapa? Nakuuliza ni kitu gani kimetuleta hapa?
Tumekuja kumsnitch huyu mzee ili tujue kama ana pesa tumtapeli.
Sasa focus. Focus mjomba, usitoke kwenye mstari. Matusi ni vitu vya kawaida tu. Mtu akishalewa si unajua tena mjomba, mtu akishalewa hajielewi, anatukana tu. Sisi wa kiume anajua ni wa kike. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi mjomba. Hayo matusi sisi tuvumilie. Cha msingi hapa tujue kabisa, tuthibitishe kwamba lizee hili lina hela. Hii ndio raha ya kuwa mganga alafu na hela. Sina shida ya mlinzi mimi. Sina shida ya mlinzi wala bodyguard. Mimi mwenyewe ni mlinzi tosha. Mimi ni bodyguard tosha, sitaki kulindwa. Nataka mademu tu. Tena mimi napenda mademu wenye vipara. Wale wadada wenye vipara mbona wananilengia? Nyie hamtaki fedha. Eti hela hamzitaki nyie. Njoni mchukue mafogongo. We mfupi mfupi wewe. Alafu wewe ni Msambaa. Watoto wa Kisambaa wanajua kujitunza sana. Yule Msambaa yule. Binti wa Kisambaa, yani ungekuwa kwenye himaya yangu wewe. Kwanza na kuhonga nyumba ya Mbezi, alafu nakupa shilingi milioni 20 ukafungue duka Kariakoo. Njoo basi hapa tuzungumze.
Oya Kitundu, vipi niende?
Ngoja kwanza Shemtoi, unaonekana bado una jazba, bado una hasira, na mimi siwezi kukuruhusu uende pale kwa sababu najua unaweza ukaenda pale badala ya kumchunguza kifedha ukaanzisha ugomvi kwa sababu ya matusi. Kausha kwanza mjomba, twende taratibu, slow slow. Huyu jamaa tukijua ana pesa tukathibitisha kabisa, ndio nitakuruhusu uende, kwa sababu tunaweza tukaenda pale kumbe jitu lenyewe linajitapa tu halina hela, takataka kupitiliza. Kwa ngoja tujue kwanza, tukijua tunaanzisha prosesi zetu sasa. Mademu wenye vipara, mna pepo yenu, mmebarikiwa. Mbarikiwe sana, nawapenda sana. Mwah, mademu wenye vipara mnanichanganya. Sasa we unakuja hauji, nijue kitu kimoja. Wewe na malingo nawe. Acha malingo binti, njoo. Bilionea akikuita kimbia, huenda ndio bahati yako ya kutoka kimaisha hiyo. Tujifunze uvumilivu. Tatizo lako unalinga sana binti. Tena unalingia watu wenye pesa. Au ule wimbo hauujui wewe? Msichana wa urembo kama wewe, uonyeshe mapenzi kwa vijana. Ukionyesha majivuno kwa vijana, hey, utazeeka ukiwa nyumbani kwenu. Oh mama, miaka inaenda mbio sana. Na sura yako nayo ikichuchuka, sura itachuchuka hiyo. Njoo chukue fedha wewe.
Usitoe macho sasa mwanangu Kitundu, uzalilishaji unazidi kuwa mkubwa tu. Hizi dharau ujue. Niambie tunafanyeje?
Tulia Shemtoi, tulia, usiwe na haraka. Waswahili wanasema hivi, ukitaka kuiona mbung'o ni tamu, ile kwa kidole, wala usikombe na mikono, kula na kidole tu. Sasa sisi tunatakiwa kula mbung'o na kidole mjomba, kuwa mvumilivu.
Samahani babangu.
Niite sugar daddy wewe.
Kumradhi. Samahani sugar daddy.
Bila samahani.
Mimi naitwa Ashura, ni mhudumu kwenye hii baa. Sasa bili yako wewe ni shilingi 150,000, lakini cha kushangaza umeingiza milioni 10 kwenye lipa namba yetu. Ndio nilitaka nikwambie kwamba umeingiza pesa nyingi ukilinganisha na bili ambayo unadaiwa.
Mimi nikajua labda pesa haitoshi. Sasa shida iko wapi binti? Keep change wewe.
Jamani, sugar daddy, unajua sisi ni waaminifu sana and we can't take your money for nothing. Ndio maana nimekuja kukuambia ukweli kwamba bili yako ni shilingi 150,000, lakini kwenye lipa namba yetu umeweka milioni 10. Sasa hizo pesa ni nyingi sana na hatuwezi kufanya wizi. Sasa mimi nikuombe kitu kimoja, kama una 150,000 unipe keshi, alafu mimi ile pesa nirudishe kwenye akaunti yako.
Hapana, mimi sina keshi. Sina keshi binti, mimi pesa zangu ziko benki, ndio maana sitembei na mabodyguard. Na mimi ni maarufu, tajiri mkubwa. Ukisikia mjomba Nchumali ndio mimi. Ganga lenye fedha zilizokubuhi. Sasa binti, mimi nikwambie tu kwamba hizo pesa wewe chukua. Wewe utachukua hiyo chenchi ya kwako. Nimekutunuku tu bila wasiwasi wowote. Chukua hiyo fedha.
Jamani, we sugar daddy wewe, ujue umelewa we baba wewe, usije ukaja kunikataa baadaye. Hizo pesa unazonipa milioni 10, mimi mwenzako ni mshahara wangu wa miaka 5 au 6. Sasa usije ukaja kunipa kesi baadaye. Unanipa hizi pesa kwa akili zako au ni pombe?
We binti, unataka pesa hutaki?
Nataka.
Sasa kama unataka pesa, nimekuambia chukua hiyo hela. Hiyo milioni 10 kwangu ni bajeti ndogo sana. Is a small budget to me. Na hela nyingi, milioni 10 haiwezi kunivuruga akili. Hata kama ni pombe, nimekupa hiyo pesa, chukua.
Asante sana we baba, ubarikiwe. Mungu akuongeze ulipopunguza.
Ana hela. Ana hela. Yaani kama kamtumia milioni 10, bili ya 150,000, yeye analipa milioni 10. Ana hela. Ana hela huyu mzee. Tena hana keshi kama ulivyosikia. Hana keshi. Kwa hiyo hapa cha msingi Shemtoi ni kusaka kadi yake ya benki na password.
Watoto wote watatu kawapeleka international school.
Na ada zao kwa semista kila mmoja ni shilingi milioni 20. Jumla watoto watatu ni milioni 60. Walimu wananipigia simu kila siku wanadai ada. Mimi hizo pesa sina. Hizo pesa zote mimi nazifyokola wapi mdogo wangu? Sasa yeye akipigiwa simu apokei, simu za walimu ashiki, yani ni matatizo. Na kibaya zaidi amehama hapa nyumbani kwangu, ana wiki nzima hajakanyaga yule mwanaume. Nikimwambia nataka kuja kwenye nyumba yako kubwa Masaki, nije tuongee kuhusu watoto, hataki kabisa nikanyage. Anasema eti kama nina hamu ya kupewa taraka nikanyage nyumbani kwake.
Sasa shemeji yangu kapatwa na nini? Shemeji yangu mjomba Nchumali kapatwa na nini? Au ndo tuseme kwamba pesa kazipata uzeeni, anaponda mali kufa kwaja? Hii familia ni ya kwake, watoto ni wa kwake. Yeye ana zaidi ya milioni 500 kwenye akaunti yake ya benki. Anashindwaje kulea familia yake vizuri? Anashindwaje kuwalipia watoto wake ada? Huu si ujinga, huu ni upumbavu mkubwa, haiwezekani. Yule tunatakiwa tumuitie kikao cha familia. Kama ameshindwa kulea familia, si tujue hii familia irudi kwa bibi.
Yaani mimi sasa hivi namuogopa kabisa yule mwanaume. Amekuwa ni simba, haambiliki. Yaani nikimwambia tu kuhusu familia, kuhusu ada za watoto, kuhusu mapenzi yetu, ananitajia talaka. Na kama unavyojua mdogo wangu, yule mwanaume mimi nampenda. Nampenda sana mjomba Nchumali. Yaani akinitajia talaka tu, mwili mzima unasisimka.
Mimi hilo nalijua kwamba unampenda sana mjomba Nchumali dada. Ndio maana toka mwanzo nilivyokuwa nakwambia dada, huyo mwanaume achana naye, omba talaka, ulikuwa unaniona mimi mtu mbaya, nataka kukuharibia ndoa. Lakini kimsingi kama mwanaume anashindwa kuyafanya majukumu yake ya nyumbani, anashindwa kulea familia, huyo sio mwanaume tena, kwa sababu yule ana pesa, sio kwamba hana uwezo, uwezo anao mkubwa zaidi. Sasa anashindwaje kulea familia? Huyo ni wa kuachana naye, dai talaka, fikisha mtu mahakamani, gawaneni mali. Usibinuke dada, muda ndo huu, fanya haraka, achana na yule mwanaume, la sivyo atakuja kurudi hapa wakati hana chochote kile, pesa zote kahonga, anakuletea UTI na ukimwi tu.
Sasa sikiliza Masa mpenzi wangu, kama unavyoelewa maisha ni magumu, jua linawaka huko nje, kazi hamna kabisa. Tumetafuta kazi mimi na rafiki yangu tumekosa, hamna kazi, hamna vibarua, watu wenye kazi wamezikumbatia. Sasa kuna ishu moja tudili hilo la pesa nyingi tu, kuanzia milioni 100 kwenda huko. Yaani tukipiga hilo dili tukafanikiwa, basi mimi na wewe hatuwezi kuishi tena kwenye kibanda kama hiki. Mimi na rafiki yangu tumeokota sponsor. Umeona? Sponsor hilo bwana lina hela, afu ni levi, linakunywa pombe, linakuwa alijielewi, linamwaga hela tu ovyo ovyo. Sasa mimi nilikuwa nakuomba kitu kimoja.
Nakusikiliza, mbona unajingatangata sana? Mnataka nikajiuze kwa huyo sponsor? Ah, shemeji, sio hivyo. Hebu kuwa na shubira basi, msikilize mshikaji anachokuelekeza. Ndo namsikiliza, niambie ni kitu gani, kwa sababu naona kabisa nyie kazi imewashinda, mnakimbia jua, mnakimbia majukumu yenu, mnataka mimi nikajiuze mpate fedha. Kama ndo mnataka hivyo, mmefeli, hilo swala haliwezekani.
Hebu tulia basi mke wangu, mbona unakuwa mkali kiasi hicho? Hata bado sijakwambia ni kitu gani. Tulia, mimi mwenyewe jinsi ninavyokupenda Martha, siko tayari ukajiuze, wala hilo swala haliwezi kutokea hata siku moja. Siko tayari, nakupenda sana mke wangu, ila ishu yenyewe iko hivi. Mimi nimekwambia huyo sponsor ni mlevi, na akishalewa huwa anaropoka ropoka, yani huwa hawezagi kuweka kitu moyoni. Ukimuuliza chochote tu anakujibu. Sasa tulitaka tukutumie wewe kama chambo. Twende ukamliwaze, mnakunywa pombe kawaida, unajifanya unampenda sana kutoka moyoni, alafu baadaye akishalewa utaenda naye faragha. Najua hauwezi kufanya naye chochote kile, lakini ninachokitaka umdodose, umuulize kuhusu kadi yake ya benki na password. Alafu kama inawezekana uibe kadi ya benki. Akishakutajia password tu, basi iba kadi ya benki.
Na usituchukulie vibaya shemeji, usije ukasema tunafanya hivyo sijui tunakuuza. Hapana, sisi hilo ni dili letu, na tumeona wa kufanya naye dili ni wewe shemeji. Hatuwezi kutafuta mwanamke mwingine yoyote tu anaweza akatuingiza mkenge. Sasa wewe shemeji, kazi yako ni hiyo tu, kupata hiyo password hiyo ya naniliu, namba zake za siri za kadi ya benki,
Na kadi yake tu basi. Yaani ukishapata hivyo tu, dili letu limeishia hapo tu. Sisi tunaenda kuchukua hizo pesa, tukija hapa tunaziweka mezani tunagawana. Aha, nimewaelewa. Mimi nikajua labda mnataka mnambie nikajiuze kwake. Kama ndo hivyo basi mimi hiyo kazi nitaifanya. Shasha Kitundu, unakumbuka kwamba yule sponsor alisema kwamba yeye anapenda sana wanawake wenye vipara. Sasa unaonaje shemeji tumchape para huyu?
Eti unaweza kunywa kipara mke wangu?
Vyovyote mnavyotaka mimi nitafanya tu mpenzi wangu. Mimi mwenyewe nimechoka kula ugali na dagaa kila siku.
Kila siku kwangu mimi ni sherehe, sina weekend. Ni sherehe. Sinaga weekend mimi, nina hela, pesa nazo nyingi sana. Naponda mali na mali haiishi. Aisee, au mbona mademu ananikataa au sura mbaya? Usio wanasemaga mapenzi pesa. Mimi mbona nina pesa lakini mbunye zinanikataa? Au kwa sababu mganga wa kienyeji wanaogopa na nikawawekea limbwata.
Mambo mbaba.
Niite sugar daddy.
Samahani, kumradhi. Mambo sugar daddy.
Sauti ya kike. Ngoja nkutizame kwanza vizuri kabla sijakukaribisha. Una kipara? Ulijuaje binti? Mimi napenda sana wanawake wenye vipara. Hebu njoo kae hapa, agiza chochote unachotaka.
Asante sana sugar daddy.
Oya, tayari kasha nasa.
Mimi nilijua hachomoi kwenye upara. Hapa tuombe tu demu wako awe mbunifu.
Ai, ai ya mama weye. Kashaanza kunivuruga huyu binti. Ah, si ndio mambo yangu kabisa. Agiza chochote. We mhudumu, hebu mpe Hennessy huyu.
Nakusikia.
Yaani leo utakunywa pombe za gharama tupu. Agiza chochote, mimi nitalipa, nina fedha. Wewe ndio utakaye kula fedha zangu bwana.
Asante sana baby. Mimi niko sawa, niko fresh kabisa. Kama ni pombe agiza tu tuondoke nayo, lakini kunywa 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 hapana. Mimi niko sawa. Nilikuwa naomba tu tuondoke tukapumzike baby, muda umeenda, afu naona umeelewa sana.
Ko, unataka ukanipe mahaba, mawada, mahabuba? Hata hivyo bebi, kwa kweli leo nimechoka. Nimechoka unajua, toka asubuhi nilikuwa nagonga gambe tu. Huu ni muda mzuri sasa wa kwenda kutulia na wewe mrembo. Mimi binti mwenye upara kama wewe unanichanganya akili, chochote utakachonambia mimi nitafanya. We mhudumu, lete mzinga huo, sie tunaondoka.
Naleta. Aishe, safi sana. Demu yuko on time, anajua kucheza na muda. Sasa hivi anaondoka naye, akiondoka naye huko ndo ataenda kumaliza kila kitu, au vipi mjomba?
Lakini inatakiwa tuwafate nyuma nyuma, kwa sababu huyu jamaa ni mme wa mtu. Kama itatokea fumanizi, tuone ni namna gani inaweza kumsaidia mpenzi wangu.
Shega.
Nisikilize kwanza binti, nikuahidi kitu kimoja. Yaani kama imetokea ikatokea labda umenifurahisha vizuri, nikaenjoy, nikachekelea. Ile nyumba ya Mbezi ile, nina nyumba Mbezi, bonge la nyumba, ni ghorofa moja. Ile nyumba ya kwako. Nakupa kwa roho moja.
Usijali baby, leo utayaona mahaba ya rangi tofauti na yale ambayo umeyazoea kila siku.
Hebu ni chumo kidogo. Nayajua.
Na kuona Kitundu. Kitundu na kuona unaleta hisia za wivu. Acha wivu, demu wako yuko kazini.
Jamani, kumbe we baba ndo una kifua hivi jamani.
Ila mbona kama too much sasa.
Walinituma, sijui walinituma kitu gani.
Aise, mbona simuelewi huyu demu?
Lakini kwa kweli hata walichonituma tu nimesahau.
Wewe mtoi, huyu demu unamuelewa?
Nimekumaindi we baba.
Mbona kama anataka kunchiti kweli? Kwani walikutuma nini?
Nimesahau baba, kifua chako kinanichanganya.
Mama.
Nimesahau walinituma.
Mama. We Martha! Mama, nimefukuzwa chuo kisa ada. Mkuu wa chuo amenichoka. Kila siku nilikuwa ni mtu wa ahadi tu. Namwambia kesho mzee analeta, na mzee naye ukimpigia simu ashiki.
Mwanangu, mimi tu ukinieleza hayo mambo unanivuruga akili. Hapa penyewe nishachanganikiwa, sielewi nifanye kitu gani. Baba yako ananivuruga akili, mimi nimechanganikiwa. We nyosha guu lako hilo hadi Masaki kwenye nyumba yake kubwa. Nenda kamueleze mwenyewe.
Ah, mzee anazingua sana Maza bana. Hela anazo, mtu ana hela kibao. Kwa nini anashindwa kutulipia ada? Ada tu inamshinda kweli?
Nenda huko huko ukamwambie mwenyewe, na tena ukawe mpole, kwa sababu nimekuzaa shombe shombe mwanangu. Mi mwenyewe nina wasiwasi kwa sababu nilikutana na Mwarabu mmoja kabla sijakutana naye. Kwa hiyo anaweza akakukataa, atakukataa live bila chenga. Ukawe mpole, ukanyenyekee kweli kweli. Alo, umejingua sana shemeji. Yaani sisi tumekuagiza kazi, wewe unaenda kuingiza tamaa za mwili. Ina maana mshikaji akuridhishi.
Sasa unakosa nini kwangu Martha? Unakosa nini kwangu we Martha we? Kwa nini unataka kunisaliti?
Na nyie mmezingua bwana, mnanifuata nyuma nyuma, hamkupaswa kunifuata kule.
Ili uliwe vizuri.
Ili uliwe vizuri sasa.
Niliwe vizuri na nani? Wewe, afu tuheshimiane. Anko Kitundu, hebu tuachane na huyu demu, atatutoa kwenye laini bure. Tufocus, tuangalie njia nyingine ya kukamilisha hili dili mapema. Baby sugar daddy, kunywa.
Inatosha, nishalewa vya kutosha, siwezi kunywa tena. Hii energy iliyobaki ni ya mitie vyengo hii. Okay, sawa baby, I love you. I love you too. Yaani mimi ndio maana napenda mademu wenye vipara. Ni wako romantiki, mpo romantiki sana. Mademu wenye vipara mna pepo yenu nyie. Mbona una mikono migumu hivyo? Mikono yako ni migumu sana we binti. Hapana baby, nimepaka lipustiki. Ko? Lipustiki kwenye mikono, ila sio mbaya. Na hizo ndevu vipi?
Baby jamani, sio ndevu hizi, hereni.
Ah, piga chini, mimi simaindishagi sana. Mimi kilichonivutia kwako ni upara tu. Yaani mimi ukiwa na upara tu basi umeniteka kihisia. Karibu kwenye moyo wangu binti.
Asante sana baby, nishakaribia. Alafu baby, nilitaka kukuuliza kitu kimoja. Eti nikitaka kujua namba zako za siri za akaunti yako ya benki, kwani kuna ubaya? Ila sio kwa ubaya, nimeuliza tu.
Ko, hasa hapo kuna shida gani? Mbona hakuna shida baby, eh? Kama tunashia vitu vingi kitandani, kama leo tunakwenda kulala miguu minne, sioni kama kuna shida ya kukuambia siri zangu. Hayo sio siri, namba za siri ni siri kwa watu wengine, ila sio kwa wapenzi. Unataka nikwambie?
Ndiyo kipenzi changu.
6 6 mwisho kabisa 20. Mwisho 20, sawa bwana. Baby. I say baby, uko wapi wewe?
Faza.
We baba. Mbona sauti ya kiume tena? We nani? We ni nani wewe? Mimi mtoto wako Sam baba, nimefukuzwa chuo kisa ada. Ndo nimekuja unipe pesa nikalipe ada. We ni wa kike au wa kiume? Baba, mimi mtoto wako Sam wa kiume. Mtoto wangu Sam wa kiume. Wewe unaongea ufila gani wewe wa ajabu namna hiyo? Hivi we mtoto wa kiume unajisikiaje kumuomba mwanamume mwenzako pesa? Lakini mimi ni mtoto wako baba, na pesa nayoitaka ni pesa ya ada. Huyu dogo anaongea ushuzi mtupu. Unanichanganya. Mke wangu mwenye kipara. Mke wangu mwenye kipara uko wapi? Mbona kama kanikimbia huyu demu? We dogo, hebu niache kwanza, ondoka, unanichanganya. Mzee, mimi hapa siondoki bila ada, na kama itashindikana zaidi, nitakuitia hata polisi.
She, big up sana bro. Umecheza kama Pele, alafu umependeza, unavutia kama mrembo kweli, natamani nikutongoze.
Acha ufala Shemtoi. Unajua mimi nimeipenda hii. Sijaipenda hata kidogo, nimefanya hivyo kwa sababu ya utafutaji tu mjomba. Alafu unasema sijui unataka kumtongoza, mtongoze bibi yako mshenzi mkubwa wewe, tena ukome ulivyokoma kwenye tumbo la bibi yako. Hapa ni kujipongeza tu mjomba.
Nimeenda ATM, nimecheki salio, kweli akaunti ina shilingi milioni 190 na namba ya siri aliyonipa sio uongo, ni ya kweli. Hapa cha msingi mjomba, saizi tukatafute crown za milioni 20 20 used hapa, pesa zilizobaki tufanye madili yetu mengine. Woi woi, tena nendo woi. Ibailwa ibailwa, jamani, nimeibiwa.
Sasa unalia nini we mwanaume? Jukumu la kutoa ada ni la kwako. Na pesa kwenye akaunti unazo kibao, mapesa kede kede. Unashindwa kumtolea mwanao milioni 20 akalipe ada?
Ina hela hasa nikala vyeuhele. Ibailwa, nimeibiwa pesa zote.
Ko, hasa wewe pesa unaibiwaje?
Jana nilikuwa baa, leo asubuhi naamka kadi yangu ya benki sioni, alafu nakumbuka jana kuna mtu nilimtajia namba za siri. Ina hata senti 5. Uzembe, ulevi, pesa chache tu kwenye akaunti zinakuchanganya akili baba. Umeshaibiwa wewe. Mkazangu hibailwa, nimeibiwa. Kondo.